Nashukuru Mungu siku ya leo. Nataka nikukaribishe Jirani Mwema TV, Daraja ya Ukombozi. Yes, so tunaenda kubarikiwa pamoja. Na siku ya leo nataka, ama Mungu ameniongoza bado niendelee na kuzungumzia kuhusu dream interpretation or interpretation of dreams. Na ningetaka kwanza tuanze na maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, nasema asante. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, wema wako Bwana, baraka zako. Nashukuru kwa sababu ya uwezo Bwana. Uhimidiwe na upewe sifa Mungu ishia milele. Nataka nikushukuru kwa ajili ya mtazamaji mahali ambapo anaponipata, ninanena baraka zako Bwana, ninanena kibali chako Mungu, ninanena ushindi wako Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ukamsaidia mtazamaji, ukaweza kusimama naye katika hali anavyopitia katika jina kuu la Yesu Kristo. Wale wagonjwa natangaza uponyaji, wale ambao wako na matatizo tofauti tofauti Bwana, naachilia, natangaza mwangaza wako, ninatangaza ushindi wako katika jina kuu la Yesu Kristo. Yesu ulikufa msalabani ili ya kwamba tukaweza kukombolewa. The Bible says, the book of John chapter 3 verse 16, jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili yule amwamini asiangamie. Baba, natangaza baraka, natangaza uzima Bwana. Kuna mtu anakuamini mchana wa leo. Kuna mtu anaamini Bwana ukamponye. Kuna mtu anakuamini Mungu ukamsaidie. Nami natangaza, naachilia msaada wako katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru nikisema ni asante kwa kunituma kwa huyu mtazamaji, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Amen. So karibu sana mtazamaji, nimesema siku ya leo tunaendelea ama nataka kuendelea kuzungumzia kuhusu dream interpretation. Na nikasema kwamba Mungu huwa ananena katika ndoto, na wakati ambapo uelewi ama unakosa kuelewa ndoto, una miss a lot, unapoteza sana, kwa maana Mungu unena, kwa sababu Mungu huwa unanena katika ndoto na utaelewa maisha yako na utaelewa Mungu anazungumza nini katika maisha yako. Kwa hivyo na nimesema kwamba nataka kwanza tuangalie kidogo mistari kadhaa ambayo inapoongea kuhusu mambo ya ndoto ama Mungu ananena kupitia ndoto. Na moja ni katika kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6. Mstari wa 6 unasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi nyinyi hamukuogopa kumunenea mtumishi wangu Musa, kumunenea mtumishi wangu huyo Musa? So unaona kwamba ama mtazamaji, tunaposoma neno hili nimesoma, inaongea kuhusu wakati ambapo Miriam na Haruni waliinuka kinyume na Musa, na wao walikuwa wanaongea ama nasema kwamba the Bible inasema kwamba wakawa wanamnenea mwanamke, kwa maana Musa alikuwa ameoa mwanamke Mkushi, na walikuwa wanaongea ukweli, lakini Mungu hakufurahia na hiyo jambo, ama Mungu hakufurahishwa na vile ambavyo walianza kumunenea mtumishi wake. Na mstari wa 6 hapo ndipo akasema ya kwamba, ama yeye akasema, Mungu akasema kwamba ninapotaka kunena na nabii katikati yenu, nitanena naye katika maono na katika ndoto. Lakini akasema mtumishi wangu Musa, yeye nitanena naye mdomo kwa mdomo, mdomo kwa mdomo, ama wazi wazi. Lakini akasema kwa nyinyi nitaongea nanyi kupitia maono na kupitia ndoto. Kwa hiyo Mungu ananena kupitia ndoto. Na anaponena kupitia ndoto, ni vizuri tuelewe hizi ndoto zinamaanisha aje, ama ni ujumbe gani ambao Mungu anapitisha kwetu. Nimeanza na evil dreams.
Ama ndoto zile ambazo unapoota inahitaji kwamba hazina maana yake, ni mipango mibaya, unahitaji ukaweze kukanzu ama ukaingia katika maombi, ama utafute maybe pia mtumishi wa Mungu ambaye anaelewa mambo ya ndoto na ambaye akona mafuta, Mungu amemwagia mafuta na Roho wa Bwana ako juu yake, ili akaweze kukanzu hizi ndoto. Kwa hivyo nitakuja kuzungumzia kuhusu positive dreams ama good dreams. Kwa maana kuna mtu anaweza akaniuliza kwamba na mtume, hebu nikuulize, kwani hakuna ndoto nzuri? Yes, kuna ndoto nzuri, kuna good dreams ama kuna positive dreams na kuna negative dreams. So nataka nianze ama mimi nimeanza na kuzungumzia kuhusu negative dreams ama evil dreams. Tukikuja katika positive dreams ama good dreams, pia ninaenda kufundisha, kwa maana kama vile niliyokuambia, hii ni Mungu huwa anapeana ufunuo ndoto, na kupitia neema yake Mungu alinipa hiyo kipawa ambacho ni cha kutafsiri ndoto. Unaposoma katika kitabu cha Joeli pia, inaongea uzito ama inatupatia pia uzito ya kwamba Mungu huwa ananena katika ndoto. Katika ndoto, kitabu cha Joeli tutaangalia hapo chapter 2 verse 28. Chapter 2 verse 28 nitasoma tu kwa ufupi. Inasema, na itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume na waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Mungu hapa anasema kwamba ataongea ama atanena kupitia ndoto, atanena kupitia maono. Na ndiposa anasema ya kwamba kuna wale ambao watatabiri, vijana wataona maono na wazee wataota ndoto. Biblia inaposema wazee, nataka ujue jambo moja, si ati tu inasema kwamba ni wale watu ambao wamezeeka. No, imaanishi hivyo. Imaanishi ya kwamba ni wale watu ambao unapata ya kwamba uko very busy ama uko busy. Kwa hivyo Mungu pia atanena nawe, kwa maana maybe wewe uko busy na mambo yako, hauna muda wa kuomba, lakini unapoenda kulala bado Mungu atanena na wewe. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamaanisha kwamba hakuna mmoja ambaye atakayepita ama hakuna mmoja ambaye atanena naye. Atanena na vijana na pia atanena na wazee. Atanena na vijana, na maanishaje? Kama hata ukiwa kama uko katika prayer and fasting, ni rahisi sana unaona maono when you are prayer and fasting, na unasikiza mbingu, unasikiza Mungu, you are not, lakini unapokuwa kwamba uko na shughuli za hapa na pale, ni ngumu sana kwamba uone nini Mungu akunenea kupitia maono, lakini anakunenea kupitia ndoto. Na kupitia hiyo ndoto ndiposa unaona ya kwamba katika kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu inazungumzia pia ama inaweka uzito mkubwa sana unapolala. Maandiko inasema kitabu cha Ayubu chapter 33, huo ni mstari wa 14. Unasemaje? Kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam hata mara ya pili, injapokuwa mtu anjali, katika ndoto na katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu katika usingizi kitandani. Kwa hivyo hapa Mungu anazungumzia kuhusu pia ama neno la Mungu anazungumzia kuhusu vile mtu ama ndoto itakuja wakati gani. Ni wakati ambapo umelala. Ni wakati ambapo umelala. Biblia inasema kwamba Mungu hunena mara moja. Ndiposa nikasema kwamba ndoto nataka kuzungumzia ama be very careful na repeated dreams. Be very careful na repeated dreams. Ndoto inayojirudia sana, inajirudia mara mbili, mara tatu, mara tano ama mara mingi. Hiyo ndoto be very careful, kwa maana Mungu huwa ananena. Mungu huwa ananena. Kwa nini Mungu huwa anarudia?
Anarudia kwa sababu amenena nawe katika ndoto na haujachukua hatua. Na juu hujachukua hatua, anarudia tena. Na pia hujachukua hatua tena, atarudia tena, arudie tena, arudie tena. Huwa inaitwa grace period, ambayo Mungu anarudia tena, kwa maana ni Mungu mwenye ambayo we serve a patient God. God is patient, na Mungu huvumilia. Kwa hivyo kama ni jambo ambalo anakuonyesha kwamba hatari ambayo iko mbele, ama anakuoni, inamaanisha kwamba yani anakuoni ama anakuonya, inamaanisha kwamba atarudia rudia kwa sababu anaona kwamba ile ndoto bado haujaelewa, hakuna hatua umechukua ya kuomba, ama hakuna hatua umechukua maybe ya jambo hilo. Kwa maana kuna wakati mwingine utapata kwamba Mungu anaponena na wewe kuna jambo anataka ufanye ama anakuonyesha hatari iliyo mbele. Amen. Kwa hiyo ni wakati ambapo ulalapo usingizi, Biblia inasema kwamba usingizi mzito, usingizi mzito. Unapoota ile ndoto, kuna watu wengine ambao unaota ndoto na ukiota hauwezi ukakumbuka. What happened to such cases ambayo unaota ndoto na ukiota ndoto huwezi kumbuka ile ndoto? Kile kinafanyika, kuna maroho ambayo inaitwa dream hijackers. Dream hijackers huwa wakati umeota ile ndoto, before iwe recorded inaimbiwa. Kwa hiyo unakuta kwamba uliona ukiota ile ndoto, lakini kama unajua ni kama okay, mioyo yetu kuna area ya kurecord, recording. So unaota ile ndoto na before iwe recorded, tungesema kama ingekuwa unaweza sema kwamba memory, in your memory. Vile unasikia kwamba kuna memory card ambayo ina record, una record, unaweza record wimbo pale, unaweza ukarekodi maumbili. Kwa hivyo the same thing Mungu ametuumba hivyo ya kwamba kuna area ambayo inaitwa ya memory, na hizo sasa before iwe recorded inainjakiwa. Kwa hiyo unaona kwamba uliota ndoto lakini haukumbuki ile ndoto. Na kuna wengine totally kabisa wao huwa hawaotangi, na hiyo sio kawaida. Inamaanisha kwamba ndoto zako zilifungwa, kwa maana ndoto ni njia ya communication na Mungu. Mungu unena. Kwa hiyo wakati ambapo unapata kwamba hauoti pia, unafaa pia ushunge, kwa sababu Biblia inasema inaongea kuhusu Mungu atanena nasi kupitia ndoto. Kwa hivyo si kawaida kuwa hauoti, sio jambo la kawaida. Inamaanisha kwamba ndoto zako zilifungwa, na inamaanisha kwamba mawasiliano yako ya kiroho ilikamatwa, na kile unahitaji ukombozi. You need deliverance. Nimeombea watu wakiwa na matatizo ya namna hiyo, nimeombea apostle kabisa, mimi wasiombi, lakini unaona kwamba ninapokuwa ninamuombea utaona ya kwamba yale maroho inaongea, inasema kwamba tulimfunga kwa sababu tulijua kwamba anajua siri zetu, anaonyeshwa mambo yetu. Kuna watu wa namna hiyo, unapata kwamba ulikuwa unaota ndoto, na wengine unapata kwamba ulikuwa unaona maono, siku hizi hauoni maono. Yani kuna vile ambavyo yale maroho ilikuja ikaweka ile inaitanga pillar of witches. Pillar of witches huwa inawekwa katika anga yako ambayo ni ya kukamata ndoto, na pia huwa ama ni ya kuzuia. Ina act kama kind of ceiling. Unapata kwamba inazuia uoni maono na uoti ndoto, na hivyo unapata kwamba unapojaribu kuomba hauna breakthrough ya kuomba, kuna ungumu. Elewa kwamba umewekewa ile inaitwa pillar of witches. Pillar of witches nimekuambia kwamba ni kama ceiling, huwa ina fight wewe ama inafunga laini zako za kiroho, kama vile maandiko inasema kwamba wakati Sauli alimuasi Mungu ilifika mahali Biblia inasema kwamba Sauli akawa ama Sauli akaona Mungu amtembelei na aongei naye aidha kupitia ndoto ama kupitia maono. Kwa hivyo alipoona hivyo ndivyo alienda kwa munganga. Maandiko inasema kwamba akasema atafutiwe mwanamke ambaye ako na ujuzi wa kupandisha pepo. Huyo ni munganga. Kwa hivyo nataka kusema aje? Hakusema kwamba Ndoto ni za muhimu sana, na wakati pia unaota, hata kama unaota ndoto mbaya, hiyo sio mbaya. Kile ya maana ni kwamba kuelewa zile ndoto zinamaanisha aje. Pia unapoota ndoto nzuri pia ni kwamba ni vizuri kuelewa zile ndoto, kwa maana unapoota ndoto nzuri, kama ni mpango wa Mungu ama jambo Mungu anakuonyesha, atakufanyia ama atakuinua. You need to pray, unahitaji kuomba sana, unahitaji uombe sana. Kwa hivyo nimesema ya kwamba hiyo ni Old Testament. Sasa unaweza uliza apostle ama uliza mtume, na hiyo mambo iko katika New Testament. Yes, iko katika New Testament ama iko katika Agano Jipya. Hiyo mambo pia utayaona, na unayaona kwenye kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo, hiyo ni sura ya pili, sura ya pili, kitabu cha Mathayo unaiona sura ya pili inasema ya kwamba sura ya pili mstari wa 12, nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia zingine. Mamajusi waliona nyota Yesu Kristo, na walipoona nyota Yesu Kristo wakati ambapo alizaliwa, walipita kwa Herode kwa sababu walidhani ya kwamba kwa sababu Yesu Kristo yeye ni mfalme ama yeye ni mfalme wa Yahudi ama kama mwana wa Mungu. Katika vile walikuwa wanatarajia ni kwamba atazaliwa katika nyumba ambayo ni ya kifahari ama tunaweza sema kwamba rich families. So wakati ambapo waliona ile nyota walienda direct kwa Herode na walipoenda kwa Herode, Herode wakamuuliza yuko wapi yule amezaliwa mfalme wa Yahudi? Kwa nini? Kwa sababu tumeona nyota yake, tumeona nyota yake. Inasema kwamba Herode akafadhaika, akakosa amani kabisa. Akawaambia sasa ana hiyo habari. Kwa hiyo wao wakatoka kwa sababu ana hiyo habari. Biblia inasema kwamba akawatuma akawaambia, nendeni mkachunguze hiyo mambo na mkichunguza mjue hiyo habari, mtaletea pia feedback. Hii na mimi nitaenda na mimi niende kuabudu. Kwa hiyo wao hawakuwa na habari, walienda na walipoenda Biblia inasema kwamba kaenda wakamkuta ule mtoto amelazwa horini mwa ng'ombe. Then wakamwabudu, na baada ya kutoa dhamana zao kumwabudu, Biblia inasema kwamba Mungu aliwatokea katika ndoto na akawaonya wasipite katika njia ya Herode. Kwa hivyo ndoto zingine Mungu huwa anakuonya, atakuonya kuhusu mambo fulani fulani. Mimi nasema jambo moja ya kwamba si rahisi ya kwamba kuna jambo inaweza ikafanyika kwa maisha yako, iwe ni nzuri ama iwe ni mbaya, Mungu asipokuzungumzia, Mungu asipokunenea. Kwa maana tunaona ya kwamba Mungu aliwaonya akawaambia kwamba musipite katika njia ya Herode, ya Herode. Na pia kuna pia nataka ujue mtazamaji, nataka ujue jambo moja kwenye kitabu cha Amos chapter 3 verse 7 inasemaje? Chapter 3 verse 7 inasema, hakika Bwana Mungu atafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mungu atafanya jambo lolote kabla hajawafunulia watumishi wake. Sasa wewe ni mtumishi wa Mungu, na katika ndoto wanasema, ama katika ndoto hakuna mtu ambaye ya kwamba umeokoka hujaokoka. Ndoto zina maana na kila mtu Mungu huwa ananena naye. Hata kama hajaokoka Mungu atanena naye kupitia ndoto ile ya kwamba kama hujaokoka ama mtu hajaokoka, Mungu hawezi kumunenea kupitia maono, kwa maana maono ama visions zinakuja kwa mtu ambaye ni anaomba na kufunga. Most cases zitakuja kwa mtu ambaye anafunga na anaomba. Kwa hivyo Mungu ananena kupitia ndoto, na Mungu anasema atafanya jambo lote kabla hajafunulia watu wake. Hakuna jambo lote atafanya. Kwa hivyo lazima kwanza awafunulie. Ndiposa nimesema kwamba, ndiposa unaona kwamba ile ndoto unaota na inajirudia jirudia, inajirudia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mungu anaona bado haukuchukua hatua. Kwa hivyo anaweza kurudisha, anairudisha tena, ama haukuelewa na ile ndoto. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba mamajusi wakaonywa kwamba wasipite katika njia ya Herode, wakaenda zao kwa njia zingine. Mstari wa 13 Hiyo ni Matthew chapter 2 mstari wa 13, nao unasema, nao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondokeni mchukue mtoto na mama yake ukimbie Misri, ukae huko hata nitakayokuambia, kwa maana Herode anataka kumutafuta mtoto hamwangamize. Kwa hivyo hapa pia unaona ya kwamba Mungu pia akarudi pia akanena na Yusufu akamwambia chukua mtoto na mama yake. Akamwambia chukua yule mtoto na mama yake. Kwa hivyo my point ni ile ya kwamba nataka kusema kwamba mara mingi sana Mungu huwa ananena nasi katika ndoto. Mungu huwa ananena na watoto wake katika ndoto. Sasa shida ni kwamba unaweza pata kwamba ile ndoto yule mtu anjaelewa, kwa maana Mungu ni wa ufunuo. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba Mungu akawaonya, Mungu akawatokelezea na akawaambia chukueni mtoto. Unaona? Kwa hiyo Mungu huwa anapeana direction, Mungu anapea mtu direction. Unapata kwamba ukiomba Mungu atakuja katika ndoto akupatie direction ya maisha, akuambie vile ambavyo utafanya. Anaweza akakuongoza ile kama ni biashara, ile biashara ambayo utaenda uweke na ufanikiwe. Ndiposa unaona kwamba kuna mtu anaweka biashara lakini anaweza jaribu ingine ikose, kwa maana hiyo anafanya alipewa na Mungu na alipewa na Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa mambo haya. Mahali pengine ni mahali ambapo Biblia inasema kwamba Yusufu wakati ambapo Mariamu alimbeba mimba kwa kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Alipobeba mimba kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, Yusufu alinjua, kwa maana Yusufu walikuwa hawajakutana kimwili. Kwa hivyo Yusufu alimuona na akaona ya kwamba Mariamu ako na mimba. Na Biblia inasema kwamba naye akaamua kumwacha kwa siri. The Bible inasema kwamba kwa maana alikuwa mwenye haki, akaamua amuache kwa siri, yani to divorce him secretly. Secretly. Kwa hivyo na Biblia inasema kwamba alipokuwa anawaza katika ile jambo ya kwamba Mariamu ambaye ni mke wake ako na mimba, hii mimba imetoka wapi? Ile inasema kwamba Mungu akamtokea usiku katika ndoto na akamuonya, akamwambia usiongope kuoa mke wako Mariamu, kwa maana mimba ako nayo ni mimba ya Roho Mtakatifu, na yeye ndiye ama atamuzaa Mwokozi ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alikuja kuleta ukombozi kwetu ama deliverance. So ninasemaje? Nasema ya kwamba my point iko hapa ya kwamba Mungu unena katika ndoto, katika ndoto. Wakati mwingine unaweza pata kwamba even katika ndoa zingine tunakuja kuingia, Mungu anaweza kuja akakunenea ama akakunenea katika ndoto na maybe akakuonyesha maybe hatari ambayo iko, lakini tunapuuza, tunainginua. Kwa maana imesemaje? Mungu nena mara ya kwanza na mara ya pili, mara ya pili, ijapokuwa mtu anjali. Unaweza kuta ya kwamba maybe kuna mambo fulani maybe ama ni katika ndoa ulikuja ukaingia katika ile ndoa, na ukiingia katika ile ndoa maybe ile ndoa ilikuwa ni ndoa ambayo ilikuwa na maybe yule mwanaume alikuwa na mke na yeye hakukuambia hivi, lakini katika ndoto Mungu alikuonyesha ama uliota katika, na baadaye unapokuja kutambua mambo ya namna hii ama matatizo yanapotokea, unaona ni ukweli, kumbe wakati ambapo niliota hii ndoto Mungu alikuwa ananionya. Unaona, ni vile ambavyo maybe wewe mwenyewe haukuelewa. Sasa hiyo ndiyo ambayo imefanya nichukue hatua kwa ajili ya kutafsiri ndoto, na nimeanza already kuandika kitabu kinaitwa Divine Dream Interpretation. Divine Dream Interpretation. Kwa hivyo ninaendelea kuandaa hicho kitabu, na siku ya leo nataka tuangalie ndoto kidogo, tuangalie dreams. Kuna dreams hapa ambazo nataka tuangalie tukiendelea. Na nilisema ya kwamba ndoto naenda kuongea most cases, ndoto ni nyingi sana, siwezi nikaweka zote nikasema zote, lakini nimesema kwamba naenda kuongea kuhusu common dreams, common dreams ambazo ni ndoto ambazo Hizi ndoto ukiota, please take a step, usiignore hizi ndoto unapoziota, kwa maana mara nimesema kwamba naanzia na ndoto ambazo ni negative dreams, huwa naziita hivyo, naziita negative dreams. So tulikuwa tumefika ama tulikuwa tumeona ndoto jana tukafika 15. Siku ya leo niko 16 ama ni ndoto ya 16. Na wacha nikwambie, hii ni ndoto ingine ambayo pia ni very, unafaa kuwa very careful ama unafaa uchukue makini unapoota hii ndoto. Ni vizuri ukachukua hatua. Ndoto gani? Dreaming, when you dream, wakati ambapo unapoota ukifanya harusi, unafanya harusi na hauoni bwana harusi ama uoni bibi harusi, lakini wewe unaona unavaa nguo ya harusi, unafanya harusi. Yes, unapoota ndoto ya namna hiyo, wote unafanya harusi but haujaona partner. Useme mimi niliona ninafanya harusi, sikuona bwana harusi akikuja ama sikuona bibi harusi hapo, lakini nilikuwa naona ni harusi nafanya. Hiyo ndoto inamaanisha aje ama maana ya ndoto hiyo? Hiyo ndoto si ndoto nzuri. Hiyo ndoto inamaanisha roho ya mauti, inamaanisha roho ya mauti. Harusi tuko nazo duniani ni tatu. Ya kwanza ni ya kuzaliwa, ya pili ni ya kuoa, na ya tatu ni ya kuondoka duniani, kwa sababu Biblia inasema kwamba hiyo ni mpango umepangwa na Mungu. Huo ni mpango umepangwa na Mungu. Kwa hivyo, na katika hizo harusi, ile harusi mtu huona katika hizo huwa ni harusi moja tu ambayo hiyo ni ya kuoa. Kwa hivyo unapoona hiyo, elewa kwamba kuna roho ya mauti ama premature death. Kwa hivyo dina spirit ama dina roho ya roho ambayo ni ya roho ya premature death. Namba 18, ndoto ya 18, dreaming with wedding with someone. Unaona unafanya sasa hapa, utaona unafanya harusi lakini uko na mtu ambaye unafanya harusi na yeye. Uko na mtu unafanya harusi na yeye. Hii ndoto si nzuri vile. Unapoona ya kwamba unafanya harusi na mtu na umeolewa, lakini unaona unafanya harusi na yeye na umeolewa, hiyo elewa kwamba hiyo ni spiritual spouse ama is a evil, is a spiritual wedding, ni ndoto ya kimapepo. Kwa hivyo katika ulimwengu wa kiroho huko baharini kuna pepo unaunganishwa nayo, unaunganishwa na zile zinaitwa marine spirits. Marine spirits. Ndoto ingine ambayo ni namba 19. Namba 19, ndoto namba 19 ni kuota dreaming, doing sex with someone, whole animal. Yani unaota ukiwa unalala na mtu. Unaweza kuwa wote unalala na inaweza hii ndoto unaweza kupata kwamba ni rafiki yako, ni mtu unayemjua, lakini unapoota hii ndoto, hii ndoto si nzuri, hii ndoto ni mbaya, ina matokeo mabaya, ina some evil negative impacts in your life, in the physical and also spiritual life. Unapoota unalala na nyoka, unalala na mnyama, you are doing sex with animals or any kind of human being, elewa kwamba hiyo, elewa kwamba ama usione ni ule mtu. Hata sometimes inaweza kuwa kwamba you can see your wife or your husband, lakini ile roho imechukua ile mfano. Elewa hiyo ndio huwa ninaziita spirits, spiritual husbands and spiritual wives. Hizi huwa ni marine spirits, huwa ni marine spirits. Na wakati ambapo umepatana nazo, one, Kama hauko kwa ndoa ama pia uko kwa ndoa, kuna matokeo ambayo huwa inatokea. Jambo la kwanza inafanyikanga ni roho ya rejection. They inject in you the spirit of rejection, roho ya kukataliwa. So unapoona roho ya kukataliwa hapo inaanza kuingia, kuna roho ingine inafuata hiyo, inaitwa the spirit of strangling. Unaanza kuishi maisha ya kung'ang'ana, pesa zinaanza kukukataa. Tafsiri hizi ninaleta, unapoziangalia, kama umekuwa ukiota ndoto utasema Apostle, ninakubaliana na wewe. Utapatana roho ya kung'ang'ana, utapata roho ya kung'ang'ana, hiyo mambo inaweza kufanyika. Jambo lingine inakupata ni roho ya umasikini, roho ya umasikini, roho ya umasikini. Unapokuwa unaota na spirit husband or spirit wife, elewa ndoa yako iko hatarini. They cause ile naita separation, or later it can result to the divorce. You can divorce, mnaweza mkaachana. Ukiota ndoto ya namna hii mara mingi utapata kwamba you find ya kwamba mtakuwa na disagreement in some small ama minor issues. You have some disagreement and quarreling. Unaona mnabishana bishana kwa tuvitu tudogo tudogo, kwa sababu roho hii inakujanga, ikiingilia katikati, inakuwa ya kwamba hamwezi elewana. Na ndoa nyingi zimekuwa na cause ya kufunjika polepole na problem hii because of this spirits husband and spirits wives. Nimekwambia these are marine spirits, these are marine spirits, na huwa zinatumwa zitukuje kuharibu ndoa, huwa zinatumwa kuharibu ndoa. Jambo lingine ambao ni very serious, you find ya kwamba unapoota ndoto za namna hii wote na spirit husband and spirit wife or spirit spouse, hapa pia utapata kwamba some incurable diseases, kuna uwezekano kupatwa na magonjwa ambayo haieleweki, magonjwa ambayo ukikunywa dawa or when you take drugs you are not improving, kwa sababu haya ni magonjwa ya kiroho. Nimeona mambo ya namna hii na nimeona watu wakikuja na matatizo ya namna hii, na Mungu ananifunulia it's about spirit spouse, it's about spirit husband and spirit wife. Na ninapoongea na yule mtu ananiambia, Apostle, hiyo jambo ni ukweli, hiyo matatizo nimekuwa nayo, kwa maana hata yanashindwa hiyo shinda inatokana na nini. Kumbuka ya kwamba naongea mambo ya kiroho. So utapata kwamba kuna ile inaitwa, unapata magonjwa kama infection in your private parts. Ingine huwa inatokeanga huwa ni fibroids. So fibroids pia na matatizo mengine ya namna hiyo, unapata kwamba matatizo hiyo ni matatizo ama ni magonjwa ambayo ni magonjwa ya spiritual, na huwa inahitaji deliverance ama unahitaji kuombewa kwa ajili ya total healing. Yes. Na unapoota ndoto za namna hii, kama haujaolewa ama hujaoa, kuna probability ya late marriage or never. Kuna probability ya kuolewa late marriage ama ukose kuolewa, ama unapata kwamba ukiolewa hauwezi ukakaa kwa ndoa. Yaani unaolewa na huyu mnakosana. Wakati mwingine unaona kwamba ukiota ndoto ya namna hii na ulikuwa na relationship ama courtship na mtu, kama ulikuwa na courtship na mwanaume, unaona hiyo courtship huwa wanakuja wanaharibu. Unaona ile relationship imeisha, ana kublock, anakuwa hataki kukuongelesha. Yes tu hiyo mambo inatokea. Kwa hivyo unaona kwamba hii dreams, si dreams hivi hivi na sio ndoto kusema tu ni ndoto, hapana. Hizi kifanyika Nasema kwamba zinafunja ndoa na zinafunga laini ya mtu ya pesa, zinafunga laini ya mtu ya pesa, zinaleta kile nimesema roho ya kung'ang'ana, kung'ang'ana, strangling. Yes, na kuna vile zinaweza endelea sana. Kuna zingine very wicked zinaweza fanya mtu baadaye kama ni mwanaume ikifika wakati wa kuoa unapata kwamba anaweza kosa watoto, ama mwanamke yule, ama mwanamke akose watoto. Kumbuka ya kwamba shetani kazi yake ni kuiba, kuharibu na kuua. Kwa hivyo hizi maroho zinapokuja hazikuji na uzuri, they are coming, wanakuja kuiba nyota yako ya ndoa, zinakuja kuharibu, zinakuja kuharibu maisha yako, zinakuja kuharibu ndoa, zinakuja kuharibu your destiny. Kuna neema tu Mungu amenipa, na kila wakati wanasema mimi ni expert. I'm expert katika kutafsiri ndoto, kwa maana ni kipawa, nimewaambia kwamba ni kipawa. Kwa hivyo nataka tu okay, kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba unapoota na ndoto hii ya namba 19, unapoota ndoto hii ya spirit husband and spirit wife, sio kitu ya kunyamaza nayo. Na most cases huwa unahitaji mtumishi wa Mungu ama mtu mwingine asimame na wewe, kwa sababu mara mingi unapata kwamba hizi maroho mmefanya maangano nayo, kuna evil covenant, na hizi maangano kuyafunja unapata kwamba si rahisi. So panahitajika mtu mwingine akakusaidie katika kukomboa kutokana na this hii ama kutokana na hizi ndoto mbaya za spirit husband and spirit wife. Amen. Namba 19. Namba 19. Nataka tuone namba 19. Dreaming of fire burning your house. Mara mingi sana unaweza pata kwamba unaota ndoto ya mnai, unaota moto ukiwa unachoma nyumba yako. Na pia nikasema kwamba ndoto zingine pia it will depend pia. It will depend upon the basement, ya kwamba vile hiyo ndoto ya kwamba umeota, na pia it also matters the environmental area, ile environment uko. Unapoota ya kwamba nyumba yako inachomeka, elewa kwamba hiyo ni vita viko katika ndoa. Kwa hivyo ukiota nyumba inachomeka, jua kuna hatari, kuna hatari, kwa sababu unapoota moto unachomeka, moto unachoma nyumba, one thing inayo signify ni kwamba is the spirit of destruction, ni roho ambayo ni roho ya kuharibu, ya kuharibu. Yes. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hiyo. Ya pili, pia unapoota moto unachoma, maybe unaweza kuwa unaweza kuota moto unachoma your television, unaweza kuota moto unachoma your motorbike. Pia inamaanisha kwamba there are people, ama kuna watu ambao wanaroga your property. Kuna watu wanaroga your property, na kwa njia wanavyotumia ni njia ya kulaani. There are people who are speaking evil against your property, against your property. Kwa hiyo hiyo ni ndoto ambayo pia, ama ni ndoto pia unafaa uielewe vizuri na ukaweze kuichukua very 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 serious. Very very serious. Ndoto ya namba 20, namba 20, namba 20 ni kuota ukiwa unarushiwa mawe. Unaota mtu anakurushia mawe, ama uote mawe inarushwa. Ile mawe inaweza kuwa haikufikii ama iwe inakufikia, lakini unapoona mawe inarushwa, unarushiwa mawe, inamaanisha ya kwamba elewa, katika maisha yako kuna mtu ambaye Anakulaani. Kwa hivyo Mungu anakufunulia ya kwamba kama vile Balaamu alilipwa na Balaki, akalipwa ili aende akalaani Israeli. Kuna mtu ambaye amelipwa kukulaani, amelipwa kukuroga. Kuna mtu anakuendea. Kwa hivyo inamaanisha hiyo mawe unaona inarushwa ni yale maneno, yale maneno. Yes, unapoota hiyo ndoto pia the same thing pia unaweza kuota na moto, ama unapoota pia moto kama vile nimesema, unapoota moto unachoma vitu zako, maybe kwa biashara, mambo ya namna hiyo. Elewa kwamba pia kuna spirit of witchcraft, kuna roho pia ya uchawi. Kuna ndoto ingine ambayo pia namba 21, na ndoto hii ni kuota ukiwa unakimbizwa ama unadungwa na nyuki. Uote ukiwa unadungwa na nyuki. Mahali popote ambapo umedungwa huwa panatokea shida, problem hiyo. Kwa hivyo unapoota unadungwa na nyuki, elewa kwamba kuna maadui wanaojaribu to stop you. Maybe ni kwa biashara, yes, maybe inaweza kuwa, lakini kuna maadui ambao wameweka road block, unawekewa road block, road block. Kwa hivyo elewa kwamba kuna maadui wameinuka. In fact wanakusimamisha kwa njia ya uchawi, wanakusimamisha kwa njia ya uchawi. Hiyo ni uchawi wanatumia. Kwa hivyo unapoona usione hiyo ndoto, usipuuze. Ukiona ya kwamba unaumwa na nyuki, elewa kwamba katika ile mipango umepanga ama katika maendeleo yako, there are people who are pursuing after you na wanataka kukustop. You want to stop you, you want to stop you in business. Maybe ni harusi unapanga, elewa kwamba hiyo harusi imeendewa. Kuna watu they want to stop you. They want to stop you, to stop you. Kama ni wedding. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo namna hiyo. Ndoto ni kitu very serious. Kuna ndugu mmoja ambaye aliniambia aliota na nyoka na aliona nyoka imecross mbele yake, na the following day, that day, the same day alikuwa anafanya kazi nzuri sana mahali ambapo alikuwa analipwa vizuri sana, na kuna house allowance, kuna medical allowance, mshahara ulikuwa mzuri sana, mzuri sana, A very good and attractive salary. Lakini alisimamishwa hiyo siku na hakukuwa na sababu, hakukuwa na sababu. Kuna mtu, ni mtu ambaye alimufitini, kuna mtu alimufitini. Kwa hiyo unaona kwamba yeye akaniambia hakuelewa inamaanisha aje. So hiyo siku tu alisimamishwa kazini ambayo alikuwa anafanya kazi mahali pazuri sana. Kwa hivyo nimesema kwamba my point ni hiyo ya kwamba elewa kwamba Mungu unena katika ndoto na unafaa kuchukua serious. Yes, kuna ndoto ingine hapa ambayo ni ya namba 22, tuko namba 22. Dreaming eating meat. Unapoota ukila nyama. Hii ni ndoto ambayo ni very common sana. Ni ndoto ambayo mara mingi sana watu wameniambia, ama nimeona hii ndoto watu wengi wanakuja wananiambia, "Apostle, niliota nikikula nyama." Unapoota ukila nyama direct, hiyo inaitwa secret evil initiation. Kuna initiation unafanyiwa. Kuna initiation inamaanisha ya kwamba unafanyiwa covenants na adui anafanya covenant na wewe, anafanya maangano na wewe, anafanya maangano na wewe. Nataka ujue ya kwamba hizi nyama mara mingi unaona ni kama wewe utaona tu ni nyama, maybe uelewi ni nyama ya nini. But most cases utapata kwamba hizi nyama ni nyama za wanadamu.
Kwa hiyo inaweza kuwa wanakuinitiate katika kwa uchawi ama maybe kwa mambo mabaya. Mambo mabaya unapata kwamba na pia ni njia ingine pia wanaimba nyota pia kupitia hiyo. Kwa hiyo hii ni ndoto very serious. Unaona kwamba it also means ya kwamba plantation of evils in your life. Evil plantations. Evil plantation naposema hivyo ni mapando. Inaona kwamba kuna mapando wanapanda katika maisha yako. Kuna mapando wanapanda in your spirit. Mara mingi utapata kwamba ukiota kama uliota ukikula nyama, utapata kwamba hata asubuhi maombi hauna breakthrough ya maombi, ama hiyo siku hauna breakthrough ya maombi. Network zako za kiroho ni kama zimekamatwa. Kwa hivyo ni ndoto ya kuchukua serious kabisa. Unaweza ukapatwa na magonjwa. Nasema kwamba they also inject some evil diseases kama H. pylori, kama typhoid, vitu vya namna hiyo. Unapata kwamba typhoid zingine na magonjwa mengine ya tumbo ambayo haiponi, yaani huwa unasumbuliwa na tumbo. Ukienda kupimwa, daktari anakuambia haoni ugonjwa, ugonjwa upatikani, lakini tumbo inakusumbua, tumbo inakutesa. Mara mingi sana ni hii inasema kwamba hii evil initiation zinafanyika. Unaota ukikula chakula, unaota ukikula nyama, not necessarily iwe ni nyama, lakini nyama huwa ni common sana mtu kuota akikula nyama. Unaweza ukaota ukikula chakula tofauti tofauti. Unaona unakula maembe. Hizi ndoto si ndoto nzuri. Ndoto za kuota ukila, hata kama umeona ni nini unakula, ukiota na ukila, tafadhali hiyo ndoto si nzuri unapokula kwa ndoto. So it doesn't matter the kind of food you have been eating. Ni mapando hiyo, ni mapando. Yes. Ndoto ingine ni kuwa pia kuota, unapoota na watu waliokufa wanakutembelea katika ndoto. Ndoto ingine ambaye unafaa kuchukua very serious ni hii, kuota na watu waliokufa. Yes, unaweza kuwa unawajua, they may be your maybe your family members, awe ni shushu yako ama babu yako alikufa, na unaona anakutembelea kwa ndoto. Yes, ninakubaliana kwamba unaweza kuota kwa sababu yule mtu, kama yule mtu ulikuwa karibu na yeye, unaweza akifa, unaweza ukaota, ama akikufa unaweza ukaota mara moja, lakini ndoto ijirudie mara mbili, mara tatu, mara nne, hiyo ni very serious. Hiyo ni very serious. So unapoota na unapata kwamba, ama unapata kwamba hata ni mtu ambaye alikufa kitambo, lakini unaota na yeye, unamuona anakuja kwa ndoto, maybe mnakula chakula na yeye, wakati mwingine unaona anakuja na kusalimia, ama kuna mahali ulikuwa ama tu uliona sura yake hivyo. Hiyo ni kitu ambacho kinahitaji a very serious prayer and fasting. It needs deliverance. Kwa maana unapoona unaota hiyo ndoto, elewa jambo la kwanza, kifo kinakunyemelea. Kifo kinakunyemelea. Si yeye amekuja, ni spirit imekuja. Ni pepo, ni roho, ni pepo imechukua hiyo sura yake. Kwa hivyo hata useme ya kwamba unajua niliona nikiwa na nani, hukuwa naye. John chapter 14 verse 1. Yesu aliwaambia wanafunzi, msifadhaike mioyoni mwenu, ninaenda kuandaa mahali, ili mahali nitakapokuwa na nyinyi muwe. Kwa Baba yangu makao ni mengi, Kama haingekuwa ningewaambia. Sasa huyu mtu anasema kwamba anakutembelea, na Yesu alisema kwamba makao ni mengi na anaenda kutengeneza mahali. Mtu akifa, Mungu anachukua roho. Kwa hivyo kuna maroho yale ambayo inaitwa familiar spirits ambayo inakuja inachukua sura yake, then inakuja. Kwa hiyo ikikuja juu ya kwamba inakukujia, you have to rebuke it very seriously, refuse premature death or untimely death in the name of Jesus Christ. Hii ndoto si ndoto nzuri. Pia jambo lingine, unapoota na watu waliokufa pia kuna uwezekano pia kuona matatizo pia kama ya magonjwa. Ya magonjwa, unaanza kuwa na kungojeka ngojeka hivi hivi, na unapata kwamba pia magonjwa ambayo unangojeka ni complicated. Unaenda unapima, unaambiwa ni hii, hiyo safari ingine utaambiwa ni hii ingine, hii safari ingine, saa ingine hiyo magonjwa haionekani. Hata unapata kwamba unapoambiwa shida ni hii, ukikunywa dawa hauponi. Kile unahitaji ni ukombozi. Nimeona nimesaidia watu wengi kwa jambo kama hii, watu ambao wamekuja na shida za namna hii. Naambia Apostle, mimi nimekuwa mgonjwa na ni mgonjwa sana, lakini magonjwa haionekani. Unaona sasa? So ninapowafanyia ukombozi unapata kwamba ni uchawi ulifanyika. Alisukumiwa maroho, alisukumiwa mapepo. Yes. Tunaendelea kuona ndoto. Tunaendelea kuona ndoto ama naendelea kusaidia mtu mambo ya kutafsiri ndoto. Kuna ndoto nyingine ambayo pia nataka pia ya kwamba ndoto hii, unapoota ndoto hii, hii ndoto chukua very serious. Unapoota hii ndoto chukua very serious. Unapoota when and dreaming in the toilet, when you dream, when you always dream when you are in the toilet, it means someone is setting evil trap on you. Yaani unapoota uko kwa choo, yes, uko kwa choo unajisaidia, unapata kwamba ndoto hii inaendelea mara mingi sana. Ukiwa kwa choo unajisaidia. Inamaanisha ya kwamba kuna mtu ambaye kuna mitego unategewa. Kwa hivyo unahitaji uombe sana na uwe very careful ili Mungu aweze kukumulikia, Mungu aweze kukuangazia. Hiyo mitego unawekewa inamaanisha kwamba kuna watu wa karibu sana na wewe ambao wanakuwekea mitego, traps. Wanakuwekea traps. Wanakuwekea traps. Yani wanakuwekea traps, wanakuwekea. Biblia inasema kwamba wakati Yesu akiwa duniani akihubiri, kuna watu ambao walikuwa wanaja kwake, na wakikuja kwake walikuwa wanamuuliza maswali, na yale maswali yalikuwa ni mitego, ilikuwa ni kumjaribu. Walikuwa wanatafuta kitu ambacho cha kumshtaki nacho kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya wivu. Kwa hiyo unapoota kwamba ukiota kila wakati uko kwa yaani unaona kwamba uko kwa choo ukisaidia, elewa. Na hasa mara mingi unapata kwamba ni zile zile vyoo vya mashimo, yaani vya mashimo, nadhani ya kwamba unaelewa, sio zile za kisasa, zile vyoo vya mashimo. Elewa kwamba kuna watu wanakuwekea mitego, na kama vile nimeelezea, kuna watu ambao ama watu wanatafuta neno la kukushtaki, watu wanatafuta wanakutafuta, wanaweza kwamba watakuja kuuliza maswali, wanaweza kuja kwamba kuna jambo watakwambia, lakini unapata kwamba ni wao wanawekea hiyo mtego, lengo ni wewe. Kwa hivyo panahitaji maombi sana, Kupangua hiyo mipango and to scatter them. Yes, uharibu, kuchafua usemi wao na lugha yao na mipango yao ikaweze kuharibika kabisa katika jina la Yesu Kristo. Yes. Ndoto ingine is when you dream recycling a bicycle, yaani unapoona kwamba unapoota unapeleka baiskeli. Hii ni ndoto ingine ambayo pia si ndoto you cannot ignore this dream, kwa maana ina maana yake na maana yake pia si mzuri. Maana hii ndoto si mzuri unapoota when you are recycling a bicycle, unaona kwamba unapeleka baiskeli. Hii inamaanisha roho ya kustruggle, inamaanisha is the spirit of struggling in your life. Kwa hivyo unahitaji Mungu akusaidie sana unapoota ndoto ya namna hii, elewa, uelewe vile ambavyo inamaanisha. Uote vile inamaanisha, uelewe vile ambavyo inamaanisha. Ndoto ingine pia nafikiri tuko 26, ni ndoto ambayo unaota kuota ukiwa hauna viatu. Ukiota hauna viatu, yani unaota kwamba hauna viatu. Hii ni ndoto ingine pia ambayo ni very common. Unaota ukiwa hauna viatu, na mahali unatembea mara mingi unapata kwamba unaona unatembea mahali rafu, una viatu. Elewa kwamba maana yake kwamba is you lack spiritual protection. You lack a spiritual protection, so you need to pray, you need to pray a lot, na ama to seek the man of God. Amen, amen. Kuna ndoto ingine ambayo pia ni ndoto ambayo pia unaota huwa inakuja kwa watu wengi, na ndoto hii pia nayo pia is when you dream you and dreaming taking drugs and you are not sick. Unaota ukikunywa dawa ama unaota pia ukiwa umelazwa hospitali. Ukiota ukiwa unakunywa dawa, please my viewer, take it very serious. Yes, kwa sababu yes, you are supposed to fight the spirit of disease. The spirit of disease. Kuna ugonjwa unasukumiwa, kuna ugonjwa ambao unasukumiwa. Kwa hiyo pingana, usipo nini utaona after either 3 days, 4 days ama 2 weeks utajipata ukikunywa zile dawa uliona ukikunywa, ama uone ukiwa umelazwa hospitali. This case it happened to ili happen kwa mtu mmoja rafiki yangu niambia aliota akiwa amelazwa hospitali, na what happened, yeye akaniambia okay, yeye hakuchukua hatua yoyote, alisema tu ni ndoto, but what happened, baadaye alipata accident. Yeye alikuwa anafanya kazi na boda boda, so alipata accident ambayo ilikuwa mbaya sana na akafunjika miguu miwili. So alipofunjika alipelekwa hospitali kawaida, na ile tu aliona ya kwamba akiwa amelazwa hospitali ilitimia. So ni vizuri ndoto ya namna hii ichukue serious. Basi mtazamaji, kwa hayo ambayo tumeona mafupi na lakini ya muhimu sana, ningetaka pia tuone kuhusu meaning za ndoto za wanyama na pia wanyama, can say animals, birds and also reptiles, because some Some are reptiles, are not animals. They are animals, they are birds. Eh? Yes. Sawa, nafikiri tunapatana. Tunaona hii inaitwa, nataka tu, hii inaitwa snail. Hizi animals unaweza ukaota nazo na ama insects na reptiles unaweza ukaota nazo, ama unaweza ukaziona physical. Unaweza ukaziona physical. Mfano tuna snail ya kwanza. Snail, what does it mean, snail? Snail means the spirit of rejection. Roho ya rejection. Kwa hivyo ukiona snail inamaanisha roho ya kukataliwa. Na hii inakuanga serious kingly spirit, serious kingly spirit of rejection, kule kukataliwa, kule kukataliwa kumbaya. So this can result to blocking of your blessings, blocking of your blessings, money, marriage, and so on and so forth. Tuna frog. Frog ni shura. A sign of witchcraft blocks spiritual breakthrough. Spirit of stagnation in business or the place of work, or spiritual. Yes, it is a sign of witchcraft. Wrong is a sign of witchcraft. Hizi ndizo wachawi wali huko Misri waliachilia pimbo zao kukatokea shura, kukatokea shura. So it is a sign of witchcraft. Usiingino, sipate tu shura kwa nyumba una just unaingino. No, inaweza kuwa ni witchcraft. Na most cases, yes. Kuna ingine inaitwa owl. Owl ni mbundi. It is a kind of flying bird. This one is a kind of flying bird. Its ends looks like of that of a cat. Kichwa yake inakaanga ya paka ama pushi. Na ni ndege. Hizi ndege, hii ndege huwa ama mbudi ambao ni owl huwa ni very serious. Iwe ni physical, iwe ni katika dream. In physical, owl ni kama chombo cha kusafiri. Ni chombo kinatumika ama naweza sema ni kama ndege ya wachawi. Kwa hiyo wanaitumia kusafiri, na inapokuja kulilia kwa nyumba yako, kuna they release spirits of death, huwa inaachilia maroho of deaths and misfortunes. Kuna vile huwa inalia na it has a very an interesting sound. Huwa inalia, inatoa hiyo sauti, hiyo sauti inakuanga haipendezi. So wengi wanaijua. We have bat. Bat ni popo. These mostly are sent to dwell in your house, and in most cases, but it has ama popo iko na kasi mbili. One, ukiota na hii ama unaziona zinakatalia kwa nyumba yako, Zinatembea kwa nyumba yako, jambo la kwanza huwa inaleta spiritual blindness. Spiritual blindness inamaanisha inakuconfuse ili wale wachawi ama maadui wanapingana na wewe usiuone kama, yani usiwajue. Kwa hiyo inakupumbasha, inakupinga na upofu wa kiroho. Kwa hivyo huwa wanatuma ili wanapo kufanyia mambo wanaokufanyia wewe mwenyewe hautaelewa. Ya pili pia huwa inafunga mara huwa ina ataka your prayer life. Na jambo lingine huwa pia zinatumwa kukaa, zikikaa kwa nyumba, kama zimeingia kwa nyumba huwa pia zinaweza kusababisha ile nyumba inakuwa ni kama, yani kama yao. So unapata kwamba kama ni rahisi sana, unapata kama ni ndoa inavunjika. Na unajua nyumba huwa inajengewa mwanamke, kwa hivyo hiyo nyumba inakuwa ni kama yao. Kwa hiyo zinatumangwa pia kuondoa mwanamke kwa ndoa. Kwa hiyo ukiziona kwa nyumba yako, take it serious. Hasa sana ushangu zinatumika sana upande wa mashambani. Namba 5 ya chameleon. Chameleon Kiswahili ni kinyonga. Chameleon unapoiona, chameleon ni huwa inabadilisha rangi kulingana mahali ambapo iko, ina change color, na inamaanisha kwamba living life that is not yours. Kwa hiyo ukiota nayo jua kwamba umebadilishiwa maisha. Unapoota nayo, uote na chameleon, jua kwamba unafunuliwa kwamba maisha yako imeshabadilishwa. Uishi ile maisha yako. Ungefaa kuwa tajiri, unaishi umasikini. Ungefaa kuwa mtu mkubwa, lakini wapi? Sawa. Yes. We have cockroaches. Cockroach. Cockroach. It is a spirit of poverty, roho ya umasikini. We have rats. Rats physical ama katika ndoto unaweza kuziona physical, unaweza kuona kwa nyumba yako kuna njaa panya, na pia inaweza kuwa katika ndoto. Inamaanisha the spirit of destruction. Ukiona panya zimekuja kwa nyumba, jua roho ya destruction imekuja, and especially magonjwa na kuimbiwa na kunyang'anywa. Sana sana hii inakuja kuharibu. Utapata kwamba kama ni pesa hazikusaidii. Pesa mnapata lakini haziwasaidii because it's the spirit of destruction. Rats or panya. Then we have bed bugs. Bed bugs ni kunguni. Kuna wakati zilikuwa mingi sana. Kunguni inamaanisha roho ya umasikini, the spirit of poverty. Ndiposa kunguni zinaweza kuwa ziko unapata kwamba kuna mtu ako nazo na wanaishi pamoja na jirani, hata kwake hakuna ama hazimuumi. Kwa hivyo hii ni roho ya umasikini. Hii ni roho ya umasikini. Ukiona kunguni, fight the spirit of poverty. Pingana pia na roho ingine inaitangwa roho ya aibu. Roho ya aibu. Na pia huwa sometimes zinaleta marriage separation, matatizo ya kindoa. Yes. Number 9. Cat ama kati. Paka. Ukiota na paka, hiyo ni spirit ya majini. Hiyo ni majini tu. Hiyo ni majini. Ukiota na paka, elewa kwamba umesukumiwa majini. Ama area unavyoishi uombe sana, inamaanisha kwamba ni area ambayo iko na majini ama kuna mtu amefunga majini. Yes. So Ingine ni kwamba kuota, unapoota na lizards, ama unaweza kuona hizi lizard kwa nyumba. Most cases lizards are spy spirits and they are used to give information. Hizi huwa zinapeana ama zinawasiliana maadui. Kwa hiyo zinaweza kusema vile kwa nyumba mnaendelea ama ile mambo mnapanga. Ndio unaona kwamba kuna watu ambao wanapanganga mambo but they never, hawafanyangi. So kazi zao ni hiyo, they are used to give informations. Yes. Ingine, kuna ingine ambao hii ni hatari sana. Ingawa watu wengi sana wana, ama watu wengi sana hawajuangi, but hii ni hatari sana. Birds. Birds, ndege. Unapoota na ndege ama ndege kuingia kwa nyumba, unapata ndege imeingia kwa nyumba na unapoangalia uoni hata imeingilia wapi. Okay. Wewe kwamba kuna wachawi ambao ili waweze kutoshea kwa nyumba, kwa sababu hawezi toshea kwa nyumba hivi, wanakuja na mfano wa ndege. Kwa hivyo itakuwa rahisi sana kuingia kwa nyumba ama to penetrate in your house very easily. Kwa hivyo ndege, these are very wicked. They are very wicked witches, and the birds can cause, even can cause premature death. Premature death. Birds huwa ni very wicked. Very wicked. Unaweza kuota nayo ama uone unaona kwamba ni kama kwa nyumba yako kuna mahali zinakatalianga, ni kama kule, ni kama kwa nyumba yako zinakuja zinakatalia kwa mlango, kwa dirisha, zinaanza kufanya kelele hapo. Vizuri to check spiritual. Yes, mambo mengine ina maana yake. Then we have scorpion. Scorpion, ukiota na scorpion, elewa kwamba jipange sasa, kwa sababu unahitaji uombe sana, kwa maana elewa kwamba the enemy is going to inflict pain in your life. Kuna maisha utapitia ya uchungu na kuna mpango huo ya kwamba upitie maisha ambayo iko na uchungu. So you need to pray and fast. Yes, you can also naweza kumwona mtumishi wa Mungu na simame naye kama utampata, a good servant of God, the man of God ambaye ana neema, ana anointing, anaweza atakusaidia. Nimesaidia wengi. Then we have kuota, when you dream with a chicken, unapoota na kuku. Unapoota na kuku iko na maana ya kwamba there is a spirit of struggling in your life and stagnation. Ukiota nayo elewa kwamba umesukumiwa roho ya stagnation, ama kuna madhabahu ya stagnation in the family and struggling. Then let us see the last one is when you dream with a dog. Unapoota na mbwa akikukimbiza mbwa, ama akitaka ama unaona mbwa amekuuma, this in dream is very serious. You have to take it very serious. Hii ndoto si nzuri. The enemy is inflicting, ama adui anaweka immorality in your life. Yes, Mungu awabariki sana, ambariki sana, mbarikiwa sana mtazamaji. Mungu awabariki sana. Amen. Baba, nasema ni asante kwa ajili ya mtazamaji. Ninamweka mikononi mwako Mungu na kushukuru. Nasema ni asante kwa wema wako na kwa uaminifu wako Bwana. Ninatangaza baraka zako Bwana wa majeshi. Ninatangaza ushindi wako Bwana wa mabwana. Ninatangaza uponyaji kwa wale wagonjwa katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kibali Mungu. Ninatangaza kibali Bwana kwa Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishiye milele, natangaza ulinzi Bwana, ukawalinde usiku na mchana, ukawatetee na ukawapiganie. Bariki kazi ya mtazamaji katika jina la Yesu Kristo. Bariki nyumba zao katika jina la Yesu Kristo. Ninanena baraka, ninanena baraka, ninanena baraka, ninanena uzima katika jina la Yesu Kristo. Hii nyumba ibarikiwe, hii duka ibarikiwe, hii supermarket ibarikiwe, hii hoteli ibarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Mtazamaji abarikiwe mahali anaponipata katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Riba kori mashika na mazaya rita na makori bashia, kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Amen. Amen. Mungu akubariki sana mtazamaji. God bless you, God bless you. Yes, na uwe na wakati mwema na usiku mwema katika jina la Yesu Kristo. Bye.